Haya, wekeni.
Nzito. Watoto sasa mnaweza kuweka mashada.
Wekeni, wekeni.
Watoto habari vipi? Haya. Watoto wamekamilika.
Ni mhandisi. Marehemu ni ndugu yangu kwa maana kwamba ni mpwa wangu, vile vile ni kama alikuwa rafiki yangu kwa sababu katika shughuli zetu mara nyingi tulikuwa tunashirikiana katika kutoa ushauri mbalimbali. Marehemu mpaka anapata kifo alikuwa ni headmaster wa shule moja inaitwa Migukulama. Kama mlivyoona hapa, viongozi wake wote walikuwepo, walimu wenzake walikuwepo, wanafunzi wake walikuwepo. Ya, kiutendaji naweza nikamkumbuka kwamba alikuwa ni watu ambao ni hard working, team working. Alikuwa ni mtu mwenye courage. Alikuwa ni mtu anayeamini katika ufanyaji kazi. Na labda kama mlivyosikia nilivyosema, marehemu namkumbuka kwa kauli zake ambazo siku zote alisisitiza kwamba anachukia sana kuonewa, na yeye katika maisha yake hajawahi kuonea mtu. Kwa hiyo ukiniuliza marehemu nitamkumbukaje, nitamkumbuka kwa kauli hiyo. Ule ushiriki wake hauna mashaka, kwa sababu kama ulivyoshuhudia umati huu, pamoja na kwamba hapa ni kijijini, lakini watu wameweza kutoka sehemu mbali kama visiwani Kome kule, wote wamekuja. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiushiriki hana matatizo yoyote. Nafikiri ni kutumia busara sana katika maamuzi yetu. Kama mlivyoona mwenzetu amefariki kwa kujinyonga. Kwa hiyo maana yake mtu kujinyonga kuna kitu kimemsibu. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tunapokuwa na matatizo tuwashirikishe watu ambao wanaweza kutusaidia. Kuna viongozi wetu wa kikazi, kuna viongozi wa kiroho, kuna wazee wa familia. Tuombe ushauri, tusifikie maamuzi hayo ambayo yanaacha jamii na majonzi makubwa, ukiacha nyuma watoto, na yeye ndo alikuwa nguzo.
Kuchukua maamuzi mazito kama haya?
Jibu ni hapana, kwa sababu sisi kama familia tumejitahidi kuangalia kwamba labda kuna sehemu popote pameachwa ujumbe. Mpaka dakika hii hatukuweza kubaini ni nini. Zaidi tu kwamba sasa ni maongezi tu kwamba tulikuwa tunaongea hivi, tunaongea hivi, ni vitu ambavyo huwezi kuviweka kwamba.
Mimi naitwa Benjamin Spirito ambaye ni afisa elimu sekondari wilaya ya Buchosa. Marehemu Benedict Lweikiza alikuwa mkuu wa shule ya sekondari Migukulama. Ni mwalimu ambaye alikuwa anafanya kazi zake nzuri, mwalimu ambaye alikuwa anajituma, lakini mwalimu aliyekuwa na kimrekebisha anarekebishika. Sisi tumeshtushwa sana na tukio hili ambalo hatukulitegemea kutokea, lakini pia tumesikitishwa na kitendo cha yeye kuchukua maamuzi ambayo kimsingi yametudhoofisha sana katika utendaji wetu wa kila siku. Lililobaki ni kwamba tumwombe tu Mungu ampumzishe kwa amani, kwa sababu nasema Bwana Mungu alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Fasi Nkombolwa, ni mzaliwa wa kijiji cha Kasisa. Aisee, mimi nasikitika sana, huyu alikuwa anko wangu na nimeshangaa sana kupigiwa simu kwamba amefariki majira ya saa 5. Nikasikitika sana, ina maana sisi tulikuwa mstari wa kwanza kufika kwenye tukio, na tulipofika pale, lakini hatukujua kwamba nini kilisababisha marehemu hadi mauti kumkuta, na mpaka sasa tunashangaa sana na tunasikitika kwa tukio kama hili.
Kwa kweli hilo tatizo bado halijajulikana, hata mimi mwenyewe siwezi, sijui yani. Sasa hapo siwezi nikajua sasa, maana alikuwa anasema tu hivyo hivyo. Kwa kweli hajawahi kutuambia, ila tu akiwa anaongea na simu, nasikia kwenye simu anaongea, wanamwambia arudishe hela za watu. Sasa hizo hela za watu ndio sijui sasa mimi alikuwa na ni hela gani hizo ambazo anatakiwa arudishe. Wakati tukio linatokea, mimi nilikuwa shuleni. Nilipokuwa shuleni, Ikafika mida ya saa 7 hivi nikaijua na walimu wakaniambia nibebe vitu vyangu niende nyumbani. Nilikuwa sijui kinachoendelea. Fika nyumbani wananiambia baba amefariki. Nasoma kidato cha kwanza shule ya sekondari Kilabela.
Tulikuwa shule, mimi nilikuwa shuleni na huyo alikuwa shuleni. Alikuwa ameenda kununua mboga, akarudi akafika akapika, akaenda kuweka fuko, akasema akamwangalie. Akamwangalia, alipoenda akaenda kumwangalia, akamkuta juu ya dirisha. Akaja kuniita Fred, njoo uangalie. Kaenda nikachungulia, akaniambia kimbia ukamwangalia Fred. Nikaenda kumuita Fred. Ndo wakaja walimu wa shule ya shule anayosomea.
Nasikitika sana kuondokewa na headmaster wangu, kwa maana alikuwa ametuahidi mengi. Alikuwa ametuahidi kwamba atatuvutia umeme shule, lakini amekomea kuleta mabomba, umeme haujavutika, shule hatuna maendeleo. Lakini headmaster ameondoka. Headmaster alikuwa hapendi uonevu, alikuwa anatutetea sana pale shule, lakini hatuna budi, headmaster ndo katutoka. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kama mkuu wa shule ya sekondari Migukulama ambako huyu marehemu Mwalimu Benedicto Lweikiza alikuwa anafanya kazi akiwa mkuu wa shule pale. Msiba huu tumempokea katika hali ya mshtuko sana, na jumuiya nzima ya shule ya sekondari Migukulama, walimu, wanafunzi na wazazi kwa ujumla wameumia sana juu ya taarifa za msiba huu. Kwa kweli nashindwa hata kwamba nielezeje, kwa sababu mwalimu tulikuwa tunampenda sana, alikuwa na ushirikiano sana kwa walimu kwa pamoja.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu. Jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.